Haleluya, haleluya. Mungu yupo mahali hapa, upende usipende, Mungu kwenye madhabahu ya washindi yuko good. Sema na, sema na, sema na roho yangu, sema na, sema nami, sema na roho yangu, sauti moja, sema na, sema na, sema na roho yangu, hey, sema na, sema nami, sema na roho yangu. Tena sema leo, sema kwenye madhabahu ya washindi, sema na huyo, sema na roho yangu, sema leo na, sema nami, sema na roho yangu. Oh, sema nami, sema na, yes, sema na, yes, sema na roho yangu, ewe Yesu, sema na, sema nami, sema nami, sema na roho. Oh, sema leo, sema na, sema na, sema na, tutasikia, tutasikia, sema na, sema na, sema nami, sema na, tutasikia, tutasikia. Vile Yesu ulivyosema na yale mapepo katika nchi ya Wagerasi yaliweza kusikia sauti yako. Kwa nini baraka ya mtu huyo isiweze kusikiwa? Maana umesema sauti yako haiwezi zuilika. Hupenya mahali popote, haiwezi kuzuilika na upepo wowote. Sauti yako inasikika tu kila mahali. Vile Samueli ulivyomuita aliweza kusikia sauti. Ni pale.
Tu alikuwa hajaweza kuweza kutambua hii ni sauti ya nani, lakini angekuwa tayari ana ufahamu wa kutambua ile sauti mara ya kwanza tu, asingeweza kwenda kuuliza. Sauti yako hupenya kila mahali. Oh, sema nami Bwana, sema na, sema na roho yangu, sema leo, sema na, sema nami, sema na roho ya oh, sema Baba, sema sema na washindi
Sema sema na, sema na,
wawapo kazini,
sema na, roho yangu,
wawapo kwenye familia zao, sema nami Bwana, ewe Yesu,
sema na, sema na, sema na, roho yangu,
oh, sema Baba, sema na, sema na, sema na roho yangu, sema na, sema nami, sema na roho yangu.
sema na,
Waweza mwazimisha Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni muweza wa yote.
wewe ni mwaminifu Bwana, hakuna kama wewe.
Yes, hallelujah.
Unastahili Bwana, uweza wako ni wa ajabu.
Yes, hallelujah.
Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, hakuna kama wewe.
Yes, hallelujah. Yes, hallelujah.
Jioni ya leo unastahili Yesu, unastahili mfalme wa
Waweza mwazimisha Mungu uwapo kwenye gari lako,
unastahili mwenye mamlaka,
mwazimishe Mungu pamoja nasi.
unastahili wewe peke yako.
Yupo Mungu mahali hapa,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna aliye kama wewe.
yupo Mungu asiyechoka. Yes,
Tunalitukuza jina lako Yesu, maana unastahili.
yes. Twakungoja useme nasi Baba, ukisema tutasikia. Useme nasi, useme nasi Baba, sema na tutasikia. Sema Baba, sema na, sema na, sema na roho yangu, sema na, sema na, sema na, sema na, sema na roho, sema na moyo wetu,
Sema na,
sema Baba,
sema na,
sema Yesu,
sema na, roho yangu,
sema Baba, sema Baba,
sema na, sema na,
sema na roho yangu. Waweza mwazimisha Mungu kwa ajili ya baba huyo.
Hakuna kama wewe. Unastahili heshima, unastahili utukufu. Wewe ni mwema Yesu, wastahili peke yako. Wewe ni mfalme wa ufalme,
Baba, tunakushukuru sana,
Tunakutukuza Yesu,
tunakuinulia sana sifa na utukufu zako,
tunakupa heshima na
tunakuinulia mtakatifu wa watakatifu,
wewe uliye Adonai,
wewe Mungu wa madhabahu ya washindi,
wewe uliye ngome yetu, msaada wa karibu ni wewe Yesu.
tunakutukuza sana.
Tunakuabudu Yesu.
Oh, sema nami, sema na, sema na, sema na, roho yangu, sema na, sema nami, sema na roho yangu.
Sema
Mama Posta waweza ombea baba huyo, baba yule.
Amen. Wewe unayetusikiliza majira haya, waweza kuungana nasi katika jioni ya leo kwa ajili ya kuomba kile unachohitaji. Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukutendea katika jioni ya leo. Waweza ungana nasi ukajiunganisha moja kwa moja ili uweze kuipata haki yako unayohitaji. Yawezekana wewe ni mgonjwa, yawezekana hauna amani. Yupo Mungu, yeye wa amani, anaweza rejesha amani yako. Yupo aliye tabibu wa kweli, anaweza kutibu kila jeraha zako zote. Hivyo nakukaribisha tuombe na wewe pamoja katika jioni hii ili wewe uweze kufunguliwa. Basi tuungane kwa pamoja kwa ajili ya maombi haya. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mfalme wa uweza, Mungu mwenye enzi yote, ninalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni mwema sana katika jioni ya leo. Ninakubariki kwa nafasi hii ya pekee uliotupa wanao kwa ajili ya kuliitia jina lako, kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya binti yule, kwa ajili ya kijana yule wa kiume, kwa ajili ya mtoto yule ambaye anatusikiliza wakati huu na mnayetutazama wakati huu. Baba, ninakuinulia sifa na utukufu, maana ni wewe peke yako uliye mwaminifu na wa haki. Wewe Mungu unayesema unatupa haki zetu, nami namwinua mtoto yule, kijana yule, mama yule na baba yule kwa ajili ya kupewa haki yake.
Yes.
Anahitaji haki ya kuwa na afya njema. Baba, ukalitimiza hilo kwa sababu umesema katika Hesabu 14 mstari wa 28, nasema unafanyia kazi yale tunayoyasema. Nasi Baba tunaomba kwa ajili ya yule mama anayesumbuka majira haya.
Yeah.
Anahitaji kuponywa, anahitaji kugangwa, anahitaji kuondolewa katika mateso ambayo yanamsumbua. Kwa ajili ya mtazamaji anayetutazama, anahitaji kuwekwa huru. Baba, tunahitaji hiyo nguvu yako ya neema ikaweze kusimama pamoja na kila mmoja anayetutazama wakati huu. Hiyo nguvu yako ya uwezesho katika mwezi wa tano, mwezi wa kuwezekana yale ambayo yalikuwa yawezekana. Mama yule, baba yule, kijana yule, Baba kawezeshe yale yote ambayo amekuomba, ambaye kwa akili zake ameona amefikia mwisho. Wewe ni Alfa na Omega,